Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bana, naitwa Nondo Official na hii ni Mino TV. Karibu sana kwa mara nyingine. Leo kwenye exclusive interview niko na ZENO TZ, mmoja kati ya washikaji ambao wanafanya poa kwenye game ya Bongo Flava kwa sasa. Licha kwamba walio wengi hamjamfahamu, lakini ni jamaa ambaye anakuja na moto kweli kweli. Ana bonge moja la ngoma ambalo kwa sasa mtaani linaua kinoma noma, linaitwa Sir God, na ana ngoma zingine nyingi sana. So nitazungumza naye kwenye hii exclusive, utaenjoy vitu vingi sana kutoka kwake. Na naamini kuna mambo mengi ambayo atakufungulia dunia kama msanii ambaye tayari amefight sana kutafuta tobo la muziki. Zeno, karibu sana maskani kaka.
Yes. Asante sana ndugu yangu.
Mambo vipi?
Shukrani sana. Fresh.
Nyama kama kawa.
Mambo yanaenda. Kama kawa.
Kila day tukionana naona unazidi kubadilika mwanangu. Hii inaniaminisha kwamba muziki una hela, au sio?
Ah, ndugu yangu. Wakati ndo kwanza tunaanza kujitafuta mzee. Eh?
Sawa, kujitafuta kwenyewe, lakini ndo kama hivi tunaona mnanawili.
Kweli kaka, nyimbo moja itulipe kiasi hiki.
Sasa hivi una ngoma zaidi ya moja, sio ngoma moja. Wewe sasa hivi ngoma zaidi ya moja, na kila ngoma ukitoa kila siku unaona kidogo yani unazidi kwenda kama mtu anavyostahili kwenda katika swala nzima la kusaka mafanikio. Naona ile Komwe na Sagod kidogo imekuwa tofauti. Sagod imekuwa naona kidogo kama imekuwa ngoma kali.
Yeah, sure, sure.
Ukiangalia hata video, naona hata audio kidogo mikazo mingi sana.
Yeah, sure. Unajua kwanza mimi naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua unapoachia chuma kikaenda mjini, watu wanaamini kwamba huyu jamaa hawezi kupata kitu kingine ambacho kitakuja kufanyaje kuwa kikubwa tena kama hiki.
Kitakuja kufanya poa, ndio.
Umeona? Kwa hiyo watu wanakuwa wanaamini kwamba jamaa ina mstress sana kupata nyimbo nyingine kali zaidi ya ile. Lakini for sure Sagodi imekuja kuwa ni noma zaidi kushinda hata Komwe.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni jambo ambalo naweza nikasema mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mategemeo ambao walitegemea yamekuwa tofauti kidogo.
Okay. Na ni kweli kwamba kuna baadhi ya wasanii wetu wa Bongo ambao wamewahi kutoboa kwa ngoma moja wakapotea kabisa. Si unalijua hilo?
Yeah, sure.
Msanii anafanya ngoma moja kali linampeleka mjini, lakini baadaye anashindwa kufanya comeback ya ngoma nyingine ambayo inakuja ku replace nafasi.
Ni kweli, sure.
So wewe unastahili kupewa pongezi za kipekee.
Shukrani sana.
Mimi najua kwamba tangu umetoa Sagod na ngoma zingine huko before, huwezi kuniambia kwamba hakuna msanii yoyote wa Bongo Flava ambaye amewahi kuku-DM. Natamani tuanzie hapo. Baada ya ngoma ambazo umewahi kuzifanya, hizi ambazo umezitoa sasa hivi, kuna mwanga ambao unauona hata kwa brothers ambao wamekutangulia kwenye game, labda wengine wakikutia moyo?
Yeah, sure. Yeah, ni kweli wapo ambao wamenisifia, wameniambia jambo ni zuri. Wakina Kituga. Yeah, wasanii wengi wengi tu wameni DM na kuna ambao siwezi nikawataja nikawaweka wazi kwa sababu ni jambo la kazi.
Sawa.
Wameniambia kwamba wanataka tufanye remix.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikawaambia Tanzania kwamba wasikilizie kwa sababu kuna jambo ambalo linafanya je linakuja la remix ya Sagodi.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo wapo wengi ambao wameni DM, wamenipa hongera zangu na wengine wanataka tufanye nao kazi.
Okay.
Kwa hiyo matokeo ya Sagodi ni makubwa.
Unaweza kushare kidogo hapo kwamba Keituga naye pia alikupa big up, akamwambia big time unafanya poa, ilikuwaje mpaka akaku
TikTok na sio Ketuga tu, kuna Ketuga, kuna B2K. Wote hao ni watu ambao wamenifuata DM, wananiambia mwanangu, jambo kubwa, kuwa serious na hii kitu.
kaza.
Kazie, wekeza. Nikamwambia basi haina noma. Nashukuruni sana mabro wangu. Kwa hiyo ni bless kubwa mtu kuanza kufikiria kwamba huyu Zeno amefanya kitu kikubwa, ngoja niende DM yake nimwambie bwana, hichi kitu chako ulichokifanya ni kikubwa. Kwa hiyo ameona kitu pale.
Sawa.
Kwa hiyo hayo ni matokeo ambayo yananiaminisha kuwa Sagodi ni nyimbo ambayo tayari ni pendwa kwa watu wengi.
Okay. Kama Zeno sasa hivi kama Zeno ukipewa chance ya kusema kwamba taji ya msanii ambaye unahisi kwenye remix atafiti hapo, nani haraka haraka unamuona kwamba nikimweka kwenye Sir God remix itakili kinoma noma?
Na hello. Sagodi mimi nafikiri msanii yote mule anakaa kwa sababu beat lile ukilisikiliza afro yani ime mix kwenye afro kwenye ile ni afro piano.
Ni nini? Ni Afro Bongo, Afro Piano? Okay.
Afro piano, lakini afro, unajua sasa hivi muziki tuna mix tu mo, tuna mix.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yeyote yule anaweza akakaa.
Yote anaweza kukaa.
Japo comment nyingi ambazo nazipata, naambiwa bwana Rayvanny akae humo, tunamuomba Rayvanny akae humo, Rayvanny akae humo. Kwa hiyo
Sema atakubali. Sasa hivi mshampa jina Mr Remix, mmemfanya aanze kukunja roho.
Mr Remix.
Atakubali tena hiyo remix yako Zeno? Unahisi unaweza kutumia njia za kumshawishi Rayvanny akakubali kutia vocal humo ndani, kwa sababu ngoma kali kweli kweli.
Mimi naamini katika kukubali ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kama alipanga tufanye naye kazi au labda Zeno inatakiwa baadaye aje kuwa na kazi na mtu kama yule Rayvanny, kwa ni swala la imani hilo.
Sawa. Ndio.
Tunaamini kwamba kama umemfikishia jambo lako, ameamua kuweka baraka zake, unashukuru.
Nani anakuinspire zaidi sasa hivi Zeno kwenye game? Unatamani kwamba eti na fight sana nifike kiwango cha jamaa fulani huyo anafanya kinoma na mkubali.
Wapo wengi, ila kwa sasa hivi ambaye namuona anafanya Anani-inspire sana ni watu wawili, Marioo na Harmonize.
Na. Marioo na Konde Boy. Okay.
Nafanya poa sana.
Zeno, umewahi kuniambia kwamba unatokea Kigoma. Ukiangalia mziki wa sasa hivi wanao run ni vijana kutoka Kigoma ndio wanaokimbiza mziki wa Bongo Flava. Kuna namna huwa unajipa moyo unasema I'm from Kigoma, so Kigoma hii town inaiweza sana na mziki unatoboa, so siku moja nitakuwa mkali kama Diamond.
Yeah, sure. Diamond ni okay.
Sasa kusogelea mic kidogo.
Diamond tayari yule ni mkubwa wetu, yani anasema ni kaka yetu kwenye muziki. Umeona? Kwa hiyo tunatamani kuwa kama yeye na tunaendelea kutamani na bado tutatamani kuwa kama yeye. Umeona? Ila kuna hawa wengine pia wanafanya vizuri, si ndio?
Sawa.
Na ni kaka zetu pia, lakini kuna sometimes wanafanya kitu kizuri unaona kwamba da, huu mwaka huu ningefanya kama jamaa ingekuwa poa sana.
Okay.
Umeona? Lakini sio kama Diamond afanye vizuri, anafanya vizuri, yule ni kaka yetu na anaendelea kufanya vizuri. Umeona? Lakini kuna sometimes hustle zinatofautiana.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kuna sometimes mtu unakaa unasema ah, baadaye nimependa hustle ya mshikaji. Umeona, huu mwaka kuna kitu amekifanya kikubwa zaidi, ningefanya kama vile ingekuwa poa sana.
No.
Kwa hiyo ndio maana nikatanguliza kusema kwamba katika hustling za huu mwaka Harmonize na Marioo wameniinspire sana.
Okay. Sa God yako ina kama some days hivi. Haijafikisha hata wiki I think video.
Yeah, sure.
Lakini kuna Sa God nyingine ambayo ilitoka kabla hata ya kwako. Kuna namna ulipata title ya Sa God kutokana na ile Sa God ambayo ilishatoka before.
Okay.
Before imetoka Sa God, sijui ni ya msanii gani wa Bongo Flava mwingine katoa Sa God.
Bongo Flava.
Alafu na wewe umekuja na Sa God. Kuna namna wewe title yako imekuja kutokana na ile goma ya msanii mwenzio.
Hapana, kwa sababu hata mimi pia kuna nyimbo nimeshawahi kutengeneza ikafanana title na nyimbo ya msanii mwingine.
Ndio. Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri ideas zinatofautiana. Kwa mfano sasa hivi ukienda YouTube ukisearch nyimbo neno tu, ukisearch tu neno pale labda nakupenda, zinakuja nyimbo nyingi sana.
Nakupenda nyingi sana.
It depend wewe umeimbaje.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo katika upande wa idea ya nyimbo labda jina sio naniliu sana, ila labda katika uimbaji.
Sawa.
Katika uimbaji mule tumeimba vitu viwili tofauti, lakini jina ni moja. Yeah.
Last time tulikutana maeneo fulani vya Masaki kama unakumbuka, ulikuwa uko na baby fulani vya anaitwa Auntie Lulu.
Ah.
Ulikuwa naye. Hujawahi kuniambia uko vipi naye sana, lakini mara kwa mara nilikuwaga naona uko naye. Ni kwamba bado mko pamoja au sasa hivi kila mmoja amekula 50 zake?
Yule bana tuko pamoja kama sister yangu.
Ni dada yako au sio?
Ni dada yangu, ni mtu ambaye ananisupport sana. Umeona, katika kazi zangu ni mtu ambaye anapenda kusupport sana, kuposti posti sana. Na ushauri pia, ni dada yangu muda sana. Sema tu kwa mtu ambaye hajakaa na mimi nikamuelezea kwamba huyu sister ni nani yangu, lazima atafikiria kwamba hawa jamaa vipi wana date ni, lakini ni sister yangu mimi, yani yule tunaheshimiana sana.
Okay. Ni msanii gani ambaye sasa hivi ni rafiki yako sana?
Msanii ambao wapo wengi. Kuna huyo Dayo rafiki yangu sana. Kuna Dayo, kuna Dawei.
The Way.
Unajua mara nyingi sisi hapa kukaa na watu ambao wametushinda level ya katika usanii inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wao pia wanakuwa na mambo mengi.
Sawa.
Umeona? Wanakuwa na mambo mengi ya kufanya, lakini sisi ambao upcoming tunakuwa tuna vitu vingi sana, tuna muda mwingi wa kukaa kwa sababu bado hatujawa na vitu vingi sana.
Sawa.
Kwa hiyo mimi watu wangu ambao nakaa nao sana ni hao.
Kipi ambacho kwenye mziki wa Bongo Flava kinakupa changamoto mno?
Kitu ambacho kinanipa changamoto, swala la kujisimamia.
Management.
Swala la kujisimamia ni kitu ambacho kinanipa changamoto sana, kwa sababu najikuta kila kitu natakiwa nikifanye mimi. Ushuti, audio, sio kufanya hivi, promotion nafanya mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho kinaniumiza kichwa sana.
Okay. Last time Diamond Platnumz akiwa ameenda kuizindua 7 Media ya Baba Levo alisema kwamba anafikiria kumtambulisha msanii mwingine mwaka huu na huyo msanii hayupo pale Wasafi. So kama kuna kijana yoyote ambaye ana talent anakaribishwa kwenda Wasafi kuonyesha talent yake. Upo tayari kusign WCB?
Ikitokea fursa siwezi nikakataa, kwa sababu nimeshatanguliza kuwa ni jambo ambalo linani stress kujisimamia. Kwa hiyo ukipata sehemu ambayo mtu anakusupport kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unashukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna mtu alishawahi kukwambia umefanana na Lava Lava?
Na Lava Lava? Hapana, sijawahi kuambiwa.
Hujawahi kuambiwa?
Wewe ndo wa kwanza hapa.
Kweli eh? Okay. Experience yako sasa hivi ni ipi kwenye mziki? Unahisi kutoboa ni hize au bado naona mbele yako kuna giza totoro?
Kwa nilipotoka mpaka hapa nilipofikia, Kutoboa sio easy.
Sio easy.
Kwa sababu kutoboa inahitaji muda, uwekezaji.
Mm. Mhm.
Umeona? Na kujituma na kutokukata tamaa pia, kwa sababu kuna watu ambao unakutana nao wanakukatisha tamaa.
Mm.
Kuna sehemu unatakiwa utoe hela ili ufanikishe jambo lako, huna hela.
Mm. Mm.
Umeona? Kuna sehemu unatakiwa ufike ukafanya jambo la maana, huna nauli.
Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakata sana.
Okay.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kutoboa sio easy, ila inahitaji uvumilivu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inatakiwa tuwe na uvumilivu tu kwenye kila.
Kwenye kila hatua.
Yeah.
Okay, kwa kumalizia Zeno, kati ya Genie X66, Zombie na Hub Process, nani producer ambaye anagonga magoma ambayo kwako unaonaga nikikaa naye huyu naua kinyama?
Kusema ukweli sijawahi kuchanganua, ila mimi wote nawasikiliza sana.
Unawasikiliza sana.
Wote nawasikiliza sana. Yaani Aba naona ana muziki wake na ni Zombie ana muziki wake pia.
Mm. Nitofautishie utofauti wa Alikiba na Diamond.
Utofauti wa Alikiba na Diamond.
Mm.
Da. Kwa hapo siwezi nikakujibu ndugu yangu.
Eh?
Kwa hapo siwezi nikakujibu.
Wezi?
Hapo utanitafutia niliwa hapo.
Nakutafutia nini sasa?
Hapo ndugu yangu hapo.
Eh.
Sababu hapa nikisema kuna vitu ambavyo naweza nikaviongea hapa nikaonekana kama nimependelea.
Ah. Sawa.
Ila mimi naona utofauti upo, ila siwezi nikauzungumzia. Ngoja nikae tu kimya.
Huwezi kuzungumzia? Unaogopa nini sasa?
Hamna ndugu yangu.
Eh?
Nyie sio watu wazuri mjue.
Okay, hebu ongea na Watanzania neno moja.
Aisee, mimi nashukuru sana kwanza kwa support, kwa sababu Sagodi sasa hivi audio ni jambo ambalo limenishangaza kwa mara ya kwanza mimi kuachia nyimbo. Naweza nikasema kwa wengine inaweza kuwa ni kitu cha kawaida, ila kwangu ni kitu kikubwa sana.
Ndio. Mm.
Audio nimefikisha 60K na hatuna mwezi. Umeona?
Kubwa zaidi.
Hatuna mwezi, hiyo ni kubwa. Na sasa hivi nimeachia video ina siku 3.
Mm. Mm.
Ina siku 2 nafikiri. Lakini tuna F5K, yani tuna 5K.
Mm.
Kwa mimi naona ni jambo ambalo ni kubwa sana.
Mhm.
Umeona, kwa sababu ni jambo jipya kwangu. Kwa mimi nawashukuru sana Watanzania, muendelee kunisupport kwenye mitandao yangu.
Okay. Mm.
Ukienda kusearch tu Zeno TZ pale unanikuta niko pale. Kwa hiyo support yenu ni muhimu sana na nawapenda sana, muendelee kunisupport sana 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 sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.